Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema. Pia napenda kuwakaribisha maafisa waandikishaji wasaidizi ngazi ya kata katika halmashauri hii. Kwa nafasi ya kipekee, napenda kuwapongeza washiriki wote kwa kuteuliwa na tume kuendesha na kusimamia zoezi hili muhimu la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ikiwa ni maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ni matumaini yangu kuwa kutokana na semina hii kila mmoja wenu atapata elimu ya kutosha itakayomwezesha kutekeleza majukumu yake ili kufanikisha zoezi hili. Mafunzo haya yatahusisha namna bora ya ujazaji wa fomu, kutumia mfumo wa kuandikisha wapiga kura, yani Voters Registration System VRS, pamoja na matumizi sahihi ya vifaa vya uandikishaji kwa wapiga kura. Inatarajiwa kuwa baada ya mafunzo haya nyie pia mtapaswa kutoa mafunzo mtakayopata hapo kwa waendeshaji wa vifaa vya biometric na waandishi wasaidizi ambao watahusika na uandikishaji wa wapiga kura vituoni. Matumaini yangu kuwa baadhi yenu huwahi kushiriki katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali ya tume ikiwemo haya ya uboreshaji wa daftari. Kwa kutumia uzoefu huo na mafunzo mtakayopatiwa, natarajia mtafanya kazi kwa weledi, bidii na moyo wa kujituma ili kufanikisha zoezi hili la kitaifa. Pia niwasihi kutumia uzoefu wenu mlionao kuwasaidia wenzenu ambao hawakuwahi kushiriki katika uboreshaji wa daftari ili waweze kutekeleza majukumu yao kikamilifu. Aidha, mawakala wa vyama vya siasa wataruhusiwa kuwepo katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Jambo hili ni muhimu kwani linalenga kuleta uwazi katika zoezi zima, lakini pia mawakala hao watatumika kutambua wapiga kura wa eneo husika, hivyo kupunguza kutokea kwa vurugu zisizokuwa za lazima. Mawakala hao hawatakiwi kuingilia utekelezaji wa majukumu yenu wakati wote wa uandikishaji wa wapiga kura vituoni, na maelezo zaidi mtapewa na wakufunzi na ni muhimu kuyazingatia. Mwisho, niendelea kutoa wito kwenu kuhakikisha mnavitunza vifaa vyote vitakavyotumika katika uboreshaji na kuzingatia maelezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kufanyia kazi kwa usahihi wakati zoezi linapokuwa limeanza. Lakini pia ni vyema mkakumbuka kwamba vifaa hivi tunavyovitumia na wenzetu watavitumia, kwa hiyo ni vyema kuvitunza katika hali nzuri. Aidha, napenda kuhakikishia kwamba Tume ya Taifa najua imejipanga, lakini pia na sisi wasimamizi ngazi ya wilaya tumejipanga, na imani nyinyi mtakuwa mmejipanga kuhakikisha zoezi hili linakwenda inavyostahili. Ni muhimu kuwepo ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, kwa maana ya timu zote za tume, tume za ngazi ya jimbo, lakini pia na nyie ngazi ya kata, lakini pamoja na vyama vya siasa. Aidha, niwasihi muwe na ushirikiano mzuri wa karibu na tume wakati wote mtakapokuwa mnahitaji ufafanuzi au maelezo katika kutekeleza majukumu yenu. Lakini pia nikumbushe, ni muhimu kwamba tuzingatie muda na wakati. Twende kwa ratiba ya tume, tusiende kwa ratiba zetu. Ratiba za tume na za ngazi ya taifa ziwe mbele, alafu za kwetu zifuate. Kwa maelezo haya machache, niwatakie mafunzo mema na utendaji mzuri katika zoezi hili lililopo mbele yenu. Na sasa ninatamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kusikiliza.